AM Online TV.
Lakini pia nataka niwahimize walimu, na hili narudia na mara zote nimekuwa nikirudia, walimu ambao bado hawajajiunga na ZATU wafanye hivyo ili tuweze kuwa na sauti moja yenye nguvu zaidi ya kushughulikia masuala ya elimu kwa pamoja. Tukajiunge kwenye chama chetu, tuwe na sauti moja ili iweze kutuunganisha na tuonekane na sisi kama ni wataalamu wa ualimu. Hakuna profession yoyote ambayo haina union yake, hakuna dunia nzima. Sasa wewe si utakuwa ni wa ajabu kweli wewe? Tuache. Ikiwa swali ada ni kubwa, tukae na viongozi. Jamani, ada kubwa, hebu tupunguzieni. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Lakini walimu wenzangu, tukae kwenye vyama vyetu hivi kuwasilisha kero zetu na dukuduku zetu.
Mwalimu anayefundisha A-level ndiye huyu huyu anayefundisha na O level. Sasa tuchukue mfano mzuri. Kila mwaka tunatoa wahitimu wa science na wanapata matokeo mazuri. Tuchukue mfano tu kwa Zanzibar yetu, kwa skuli zote, iwe kila mwaka tunatoa wahitimu 500 tu. Kwa miaka 5 tungekuwa kwa wahitimu wangapi? Na wahitimu 2500. Kwa hivyo kama tuna wahitimu 2500, tutegemee tungewapata walimu 2500 ambao wangekava haya matatizo yaliyokuwa. Lakini wale vijana hawapo. Tujiulize wako wapi? Je, wakishafundishwa, wakishasoma hapa Zanzibar hawarudi? Au je, ndio yale ambayo yaliyosema kwenye risala kwamba ukimuuliza kijana anakuambia kwamba mimi walimu sitaki. Hii inakugomelea msumari juu ya kuona yale maslahi ya walimu.
Tunatambua nia njema ya serikali yetu katika kuendeleza elimu Zanzibar kwa kutumia mtaala mpya wa elimu ulioboreshwa. Lakini tunaiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kutoa mafunzo ya kutosha kwa walimu wanaofundisha katika ngazi zote ili kuhakikisha ufanisi pamoja na kufikiwa kwa malengo yanayotarajiwa yaweze kupatikana.